Are you? Hiyo headquarter. Fred, relax. Case ndio imeanzwa. Au ni ma is an ICC. But this guy called IPOA guy na huyu mama, vile vile nilisema jana, mambo ni mawili. Nilisema kama hiyo kazi mnafanya ni kazi ambayo ni ukweli na umejitokeza kuifanya. Oh, nilisikia jana ulikuwa unasema you always watch Senior Dave. So I don't know the person who connected you with Senior Dave. And let me assure you that that case is either, nimesema is either, mambo ni mawili, is either these people, they are going to interrupt with you. Interrupting with you is either they will tell you to take bribe. So do you want to tell me if these people can afford 63 million as a fine pale court, and do you think giving you 40 million ili wachane na hiyo case, unadhani itawashinda? 40 million wachana na hiyo case. Ukikataa kwanza, they will bring you money. If you refuse to pick up the money, they are going to kidnap you or kill you. You two police officer, kama kazi yenu itakuwa legit hapo, they are going to bribe you. If you refuse to take the money, they are going to bribe your bosses, and those bosses ndio watapeana nyinyi. Hiyo kitu itakuwa hivyo. Yes, so take that to the nearest bank ya kwamba you people, you are going to be kidnapped. Yeah, that's the reality. Senior Dave, au watu wameshapata shida. I don't know whether wewe ndio uliwaleta. Najua you are trying your best. You are trying your best for you to do away with that guy at Zanzibar. But it's not easy as such. You need to take this issue serious by bringing pastors here. As you, I think uliona kitu ambayo walimfanyia Champion, wamevunja mguu zake zote. Mimi nilikuwa nafikiria mtume atatoka tu pap, achape ule jamaa makofi, achape huyu bravo makofi. Nilingoja sikuona, nikasema these are fake watume, nikaacha hiyo story hapo. So I can see Dave is trying kila mahali ili this guy called fake DCI and Kibet the AP, mtu ambaye anakula 14,000 sijui 28,000, unakuja hapa unaua watu, si ndio? Okay, so these people, the OCPD will not allow Kibet to be arrested. The OCS will not allow Kibet to be arrested. Remember, these people wanatumia mzimu, ni watu wachawi. So they are going to do away with this IPOA and the other lady. That's the reality. And it will happen like that. Venye nasema hivyo, itakuwa hivyo. They are going to bribe first. What they are going to do here, they will be attempt to bribe these two IPOA or two officers, the other guy and the woman. If and they are going to first they will know where this office, where this headquarters. After knowing the place, then they will bribe They will attempt these people with money. 20 million, 40 million, na hiyo uchumi ya Ruto watasema uchumi ya Ruto, oh, uchumi ya Kasongo, Kasongo gani? Uchumi ni mbaya. If someone give you 40 million sahi, wache hiyo case. Wewe ungekuwa wewe unaweza chukua ama unaacha? Mimi nachukua. Nachukua alafu narudi kinyume nyume. Natuma watu naua Kibet. Alafu naua OCS. Nikishachukua ile 40 million. And that 40 million ndo nitatumia kumaliza nyinyi. Mimi ninafanya hivyo. Okay, so these people are in danger. I saw Fred saying that ati hiyo hayo yote imemfanyikia lakini au my power they didn't take that issue serious. That's not my point. Hiyo inafanyika kwa sababu ya huruma. Unajua Fred Wanga yeye pia ako na huruma nyingine kwa roho yake. Anakosa Fred akifanya kazi na mtu venye alifanya kazi na Champe, akafanya kazi na akaona Charles amefanya kazi na Dave. Sasa ni vingumu, inakuwa ngumu kwake kupiga mtu ambaye amejua ameshatembea na yeye risasi. Because Fred angekuwa mtu mbaya ile siku angepiga Champe risasi kule msituni. So vile vile nimesema mambo ni mawili. Is either they are going to kidnap these two police officers if they refuse to take bribe. Don't forget to subscribe.